Naomba waheshimiwa madiwani mnifikishie salamu zangu za dhati kabisa, ya dhati kabisa ya moyo wangu. Kwa kweli nimepita wilaya nyingi, nimepita maeneo mengi, lakini watu wa Mwanga na upendo, mburimburi zimeshapungua, maana mambo yanakwenda vizuri, si ndio jamani? Bado mburi zipo, mimi sijaziona, zimeisha. Watu wanataka maendeleo. Kwa hiyo wenye viti wangu wa vijiji, nifikisheni salamu kwa wananchi wetu, waambieni Mheshimiwa mkuu wa wilaya anawashukuru sana kuanzia mwanzo. Najua tutakuwa na kikao chetu tumekipanga ili tuweze pia kuelezana mambo yetu ya bajeti, tulikotoka, tunahitimishaje June hapa, tunaanzaje mwaka mpya ule wa bajeti, vipaumbele gani viko kwenye maeneo yetu, nini kitafanyika wapi, ili at least sasa na nyinyi muone uelewa mmoja na sisi, ili mkienda kule kwa wananchi inakuwa imefanyika vizuri. Niwaambie ndugu zangu, tumepata sifa nyingi, tumepata salamu nyingi, lakini salamu hizo zote zote ni za kwenu ninyi. Mimi peke yangu nisingeweza. Napata utulivu wa kuyafanya kwa sababu ninyi mko nyuma yangu. Kila nikigeuka hivi nawaona, kila tukiitana tunaitikiana. Kwa hiyo nisema niwaambie haya kwa sababu mkutano huu pia ni mkubwa, umechanganya watu ni wengi. Kwa hiyo kada mbalimbali, ni vyema tukapeana hizi salamu na kutakiana heri. Kwa kweli niwatakie heri nyingi sana na niwatakie mafanikio mengi. Wagombea wenzangu wale, msio na wasiwasi. Mimi na mwenyekiti hapa hatuna roho mbaya, si ndio mwenyekiti? Hatuna roho mbaya. Wewe kama ulipanda vizuri utavuna vizuri. Na sisi hatutaki kujaribu jaribu. Ukisha jaribu jaribu sumu utakufa. Hatutaki kujaribu jaribu. Mwanga oye! Kwa hiyo niwashukuru sana, nitamke rasmi sasa ndugu zangu, tuko kwenye mkutano huu wa wadau wa maji. Najua tutapitishwa kwenye taarifa ya hali ya upatikanaji wa maji. Na niseme tu ndugu zangu, kweli hatujamaliza kazi na endelea. Yapo maeneo ambayo waheshimiwa madiwani najua leo hapa hamtaondoka mpaka kieleweke. Kwakoa, Kifula, Mwaniko, na najua maeneo ambayo yana changamoto kubwa, lakini hata hapa Mwanga bado yapo maeneo ambayo yana changamoto kubwa. Lakini niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi ni mashahidi, nyinyi ni mashahidi. Hata majumbani kwetu kuna changamoto hatujazimaliza, si ndio jamani? Tunaendelea nazo, lakini zipo changamoto ambazo tukiziwekea mikakati ya wilaya tunazimaliza, si ndio? Yapo yaliyo ndani ya uwezo wetu, yapo nje ya uwezo wetu. Kwa tutafahamishana kwamba hili liko nje ya uwezo wetu, lakini kwenye ufuatiliaji limeshafika sehemu fulani, ili mheshimiwa diwani naye apate utulivu, ili mheshimiwa diwani apate utulivu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo wakati mwingine tukikaa sisi wataalam na majibu bila kuwaleteeni, tunawapa changamoto kubwa sana. Nasema hivyo kwa sababu wapo waheshimiwa madiwani wakati mwingine wanakabwa koo mpaka ukimwambia mheshimiwa akiri hapa hana hamu, na bora leo amejificha hapo kwenye nguzo simuone. Mheshimiwa Akiri anaambia wewe unakaa na bwawa hapa alafu sisi hatuna maji. Wanamuona kama hasemi, wanaona kama hawatendei haki. Lakini pia hata mheshimiwa diwani wa Kifula ameshakuja siku moja kakabwa koo na wazee waambia sasa wewe tupeleke huko. Inawezekana hizi shida zetu huzifikishi kwa viongozi. Kwa alikuja tukaongea na wale mabwana, lakini yapo ambayo tunapaswa kuyarudisha mapema kwa viongozi wenzetu hawa, wakiwa nao taarifa, wakiwaambia wananchi wanaelewa. Lakini si wataalamu tunapokaa na hizi taarifa bila kuzileta kwenu. Na mimi niseme hivi, kila baraza, kila kwenye mkutano wa baraza ule tunapoanza ile baraza lile la kata, hizi taasisi zialikwe kwa ile baraza la kwanza la kata la kupokea taarifa za kata, waje na wao watoe taarifa zao pale kwenye baraza la kata. Tutakuwa na muda wa kujadili, ili wewe ukirudi ukienda kwenye WDC unawaambia waheshimiwa wenye viti kwamba kwenye sekta ya maji kuna 1, 2, 3, na pale utakuwa na muda mzuri wa kufuatilia miradi yako ya kwenye kata yako na kujua pia mpango kazi au mipango ya RUWASA kwenye kata yako ikoje. Wakija siku ya baraza, wao wanaeleza kwa ujumla tu, Ambao sasa maswali yale ambayo ukirudi wewe kwenye DC kule unakosa, unakuwa huna taarifa za kuambia wenye viti. Ndio unakuja unashangaa diwani anafuatia jambo hilo, mwenyekiti naye kamkia kwa DC anafuatia jambo hilo, yaani mtendaji wa kijiji anafuatia jambo hilo, mtendaji wa kata, unajua hii nyumba hii ina vurugu. Yaani diwani anafuatia jambo hilo moja, mwenyekiti, wenye viti wake wote wa kijiji kama na vijiji vitatu, kama na vijiji sita, wote watakuja foleni kwa mkuu wa wilaya, na bado wananchi na wenyewe watakuja. Unajua hapa hakuna taarifa sahihi kwenye eneo hilo. Kwa tuwaalikeni.